Swali langu mimi lilikuwa ni kwamba kwa sababu jamhuri imeamua kutokuendelea na kesi hii, lakini kuna hasara nyingi ambazo zimefanyika, damage nyingi ambazo zimetokea. Je, inapotokezea katika hali kama hii, kwa msingi ambao jamhuri imeamua kutokuendelea na hii kesi, kuna uwezekano wa remedies zozote au damage kuweza pengine kuwa compensated kutoka kwa upande wa jamhuri? Asante.
Haya, asante. Na nilijibu kwa sehemu mbili. Kwanza niangalie sheria yenyewe ya ugaidi ambayo walishtakiwa nayo. Kwenye sheria ya ugaidi imetoa kama katazo au imewapa fursa serikali au vyombo vya dola kumshikilia mtu yoyote kwa njia yoyote na kwa muda wowote bila mtu dola kuathiriwa na chochote. Manake imezuia tena kwa yule mkamataji, mzuiaji kuja kushtakiwa kwa kosa jingine la jinai au la madai. Kwa hiyo sheria ya ugaidi ya Tanzania imeweka hilo katazo. Lakini ukisoma katiba ya Tanzania kwa upande wa pili, inatoa fursa ya masuala kama hayo, kupeleka kesi mahakamani kwa mtu yoyote yule anayehisi haki yake imenyimwa, amedhulumiwa, anaweza kupeleka kesi mahakamani na mahakama ikasikiliza. Lakini kwa sheria ya ugaidi imeweka hicho kipengele ya kwamba yoyote ambaye atakutana na majanga hayo au atashtakiwa kwa makosa hayo, hakuna fursa ya kuweza kuishtaki jamhuri kwa kudai compensation kwenye swala hili. Huruhusiwi kufungua kesi ya madai wala ya jinai dhidi ya hao waliokutendea.
Lakini hapo bwana wakili, mimi nina swala moja pia hapo hapo kwamba kwa hali ilivyo si kwamba hawa watu wametiwa hatiani ati kwa ugaidi, kesi yenyewe haikumalizika eti, ama vipi?
Naam. Kesi haikumalizi. Kesi ndiyo imeondoshwa, haikusikilizwa. Na hapo ndio zaidi wanapopata ile privilege jamhuri, kwamba wakishakuwa na ile reasonable suspicion tu kwamba wewe unashiriki katika ugaidi na swala tutalipeleka mahakamani au tunakuweka kizuizi, maana yake ni kwamba wewe uliofanywa hivyo, sheria imeweka katazo la kwamba wewe usije ukaishtaki jamhuri kwa civil case au criminal case. Imeeleza hivyo sheria. Kuna kipengele kabisa. Kwa kweli ni sheria mbovu sana. Sheria ya ugaidi Tanzania ni sheria mbaya, sheria ambayo ni kwa kweli ni ya ukandamizaji, ambayo mimi nahisi katika sheria mbaya ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho, mojawapo ni hii ambayo inamnyima mtu haki yake ya moja kwa moja. Kama leo wewe utafungua kesi ya madai, kesho atakuja na pingamizi hizo kwamba wewe hutakiwi kutufungulia kesi ya madai kwa sababu sheria uliyoshtakiwa nayo imetupa fursa sisi tusishtakiwe kwa sheria. Ukisoma kifungu namba 29 kifungu kidogo cha 6 ya hiyo Terrorism Prevention of Terrorist Act, Terrorism Act inaeleza hivyo kwamba hakuna hiyo fursa ya kumshtaki aliyokuweka kizuizini au hata alokuua, alokupiga risasi. Huna haki hiyo ya kuweza kushtaki. Lakini katiba ya nchi ipo na katiba ni kubwa ukilinganisha na sheria nyingine zote. Kwa hiyo tunaweza tukapitia njia, lakini swala la kushtaki au la kufungua madai, hilo ni swala ambalo linawahusu hao waliowekwa kizuizini ambao sisi bado hatujakaa nao na hatujajua wana dhamira gani. Kwa hiyo hilo ni dhamira ninalosema mimi kwamba ile kesi ambayo nilikuwa nayo mimi ya jinai ndio kwa mimi na wenzangu, hiyo sasa haipo tena mahakamani, labda atokezee mengine ambayo hatuombei atokezee, na inshallah haitatokezea, itakuwa ndio moja.
Asante sana, asante sana bwana wakili, asante sana kabisa. Kwa hakika mimi nilikuwa siku nyingi kipindi chote cha kasi kadhia ipo, nilikuwa mara nyingi na utafsiri udhalimu kupitia swala hili. Nikiulizwa udhalimu sura yake ni ipi, naambia kwamba fuatilia swala la Uamsho Zanzibar. Ukitaka kujua sura rasmi ya udhalimu, sura rasmi namna ambavyo sheria inatumiliwa dhidi ya watu, basi tumeangalia swala hili. Lakini ala kuli hali, kama ulivyosema mwanzoni, na mimi naheshimu sana kauli yako kwamba Tunapaswa zaidi kufurahi na tunapaswa zaidi kuzingatia kwamba dhamira njema baada ya yote imeweza kutawala, na alhamdulillah kwamba tupo katika sikukuu ya kufurahia ndugu zetu kurejeshewa uhuru wao ambao ulinyang'anywa kwa zaidi takriban miaka 8 kuelekea 9 sasa.